So when it comes to mafanikio kwenye hii dunia kuna levels nne, ambao level ya kwanza ya chini kabisa ni survival. Huyu mtu anatoka nyumbani anafanya shughuli ili apate hela ya kula tu, so people are working to survive, only surviving. Hataki mambo ya kununua sijui kiwanja wapi sijui nini, hapana. This is just survival. Na hii level ni mbaya kuwepo, kwa sababu ukiwepo lazima utafanya dhambi, utaiba, utadanganya, utafanya chochote kile to survive, kwa sababu 90% ya maisha yako utakuwa kwenye desperation, so you'll do anything to make money. Level ya pili ni level ya comfort. Hii level ya comfort 90% au 80% ya watu wako hapa. Una gari lako moja, au hata kama hauna gari unaweza uka Bolt comfortably ukaenda sehemu moja kwenda nyingine. Lakini mbali na hapo unaweza kuwa una nyumba yako, au na kama hauna nyumba umepanga sehemu, kodi haikusumbui, unalala vizuri, unaamka vizuri, simu yako ina bando, you can call someone. Hivyo you are living a comfortable life. Hii level ni sawa kuwepo, kwa sababu watu wengi ambao kwenye comfort ni 50-50. It's either wanataka kwenda kwenye level nyingine au they are comfortable in this level. Level ya tatu ni luxury. Luxury haimaanishi about abundance, lakini inamaanisha the quality of life. Yaani mtu anakuwa anaishi yale maisha ambayo yana luxury products. Mfano anavaa saa, saa ni genuine, ana gari labda gari mbili, gari moja anapaki, nyingine anatembelea, ana nyumba nzuri Mbweni pengine au Masaki au nini. You're just living a luxury life. Unaweza ukaenda vacation Dubai na nini, just luxury. Watu wanaweza kusema ah, jamaa yuko vizuri, unanukia vizuri na nini na kadhalika. Una watoto wako wawili watatu, wanasoma shule nzuri, zile shule ambazo hata dogo akisuka rasta afukuzwi, ambiwe kakata nywele nini. So yeah, na ili uwe kwenye level moja, useme ni kwenye level fulani, I'm living a luxury life. Vitu unavyofanya lazima vijirudie rudie. Usifanye kitu mara moja, umeenda Dubai mara moja ukasema ah, I'm living a luxury life. Hapana, hapana. Yaani unakuwa unakaa au unakuwa unaishi kwenye maisha ambayo unaweza uka live again and again and again bila kufanya nini, bila kutetereka. Level ya mwisho ni extravagance. Extravagance, unakuwa una mafanikio kiasi kwamba this is money. Unakuwa na mafanikio kiasi kwamba you can influence a huge group of people. Na watu wanasema ah, jamaa ana hela. Ukisema hivyo watu wanakuwa wanakuamini kwanza, kwa sababu unakuwa na fedha nyingi au mafanikio mengi kiasi kwamba you can influence a country, a region na vitu vya namna hiyo. Huu unakuwa na private yacht pengine ya kwako mwenyewe, you can host parties every month, una private jet pengine, au hata kama huna hivyo vitu, una vitu ambavyo very high and very expensive, na una influence kubwa sana ya kimafanikio na kifedha dhidi ya sehemu kubwa au ya watu wengi sana wanakusikiliza na wanakuangalia. Na mara nyingi mifumo ya dunia huwa inatumia watu kwa influence watu wengine, na hii level ni level nyingine ambayo sio nzuri kuwepo, kwa sababu dhambi ni nje nje, cause everything is in plenty. Yaani kuna utaamua kufanya vitu vingi ambavyo sio wewe utakavyoamua, lakini mafanikio yako yatakupeleka maybe deal with drugs at a huge level, pengine human trafficking unaweza kujihusisha tu from nowhere, kwa sababu you're just idle and money is very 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 much with you. Kwa hiyo unaamua leo nifanye nini, leo nifanye nini, host parties, parties kubwa ambazo of course kwenye parties sinners wanakuwepo wengi, au una sin mwenyewe. For you to be safe at least kwa kwenye comfort na luxury. Ila survive utafanya dhambi na extravagance itakuvuta tu kwenye dhambi. Ni swala la muda, itakuvuta tu kwenye dhambi kwa sababu ushafanya kila kitu, you have everything, unaanza kujiengage na vitu ambavyo kwa muda huu unaona wewe kwako ni sahihi, lakini in real sense unakuwa unatoka kwenye mipaka aidha ya kiimani au ya kiutu.